Na kitu kimetokea hapa.
Ndio.
Baba hapa anasema mke wake kwa miaka 13 alikuwa haoni kabisa siku zake.
Mke wake miaka 10
Ndiyo mtume. Ndiyo, miaka 13.
ya ndoa.
Ndiyo mtume. Na baada tu ya kuandika maombi 12 mke wake siku ameziona na ana mtoto sasa hivi.
Ayaya.
Lakini pia amejenga nyumba mtume.
Baba alikuwa haoni siku zake
Alikuwa haoni siku zake kwa miaka 13.
miaka 13 tangu mmeoana,
13. Hapana, alizaa watoto wawili, baada ya hapo alifunga miaka 13.
miaka 13. Baada ya upako
Baada ya upako sasa hivi ana mtoto huyo hapa.
aliona siku zake
Bila kuona siku zake alishika mimba na mtoto huyo hapa.
juu kwa juu. Njoo
Na baba hapa mtume pia naye mke wake alikuwa anatafuta miaka 13 mtoto.
mtoto
Ndio ameenda hospitali aliambiwa kwamba hana tatizo lolote. Mara tu baada ya kuandika maombi sasa hivi ana mtoto. Lakini pia huyu baba amenunua shamba moja na viwanja viwili, lakini pia amepata mtaji wa biashara.
tayari umenunua shamba, umepata mtaji milioni 7, ulikuwa unatafuta mtoto, sasa hivi una mtoto.
Ndio. Nimepata, ndio. Ndio, milioni 7. Na nime miaka 13. Safi. Na mtoto huyu hapa.
Pigia Yesu makofi. Njoo